Ya pia unaitwa OSW Suchi mtu mbaya, askari mmoja kutoka maeneo fulani. Jua leo nipo na TV nyingi hapa. Do, tatizo kulitaja TV fulani. E bwana, tupo kama familia ya media, tunapenda sana kufanya hichi kitu cha utofauti tofauti, kushare na media zote, kwa sababu sisi ni wa pamoja pia, kwa sababu kudada kama huyu kuna tukio kubwa moja kalifanya mjini hapa. Mwenzangu, tatizo. Wana sisi media tukajikusanya, dabo, kuna tatizo huku, twende. Nakwambia, na mimi sitaka kumwacha mtu. Dada, mambo mzima, mambo anaenda
Fresh. Mzima kabisa. Good good, tunamshukuru Mungu.
kabisa.
Kabisa kabisa.
Kwani ukiwa na makeup na ukiwa kawaida, wapi unapendeza
Kote kote. Yaani makeup mimi kwangu kama inaongezea tu. Ukinikuta leo hakuna tofauti na makeup. Mimi mkali.
kabisa? Wewe
Kali, pisi kali, pisi kali kutoka Bukoba. Unajua watoto wa kanda ya Ziwa wewe?
sijui vizuri
Ala, uliza uambiwe. Watoto wa kanda ya Ziwa sio masiala. Alafu haswa Bukoba.
eh.
Bukoba kuna watoto fulani hivi hatari. Kama unavyoniona. Sema mimi ni modo wao, wenyewe wako manene manene hivi yameshiba, yamejaa. Sasa modo wao ndo mimi.
Ndio maana unakuja kwa Ebitoke Bitoke, umefanana naye,
Unaona? Ebitoke. Wewe Bitoke nimemzidi mimi.
lakini mmefanana paka macho
Ni ndugu yangu, sema nimemzidi. Mimi mkali. Bitoke ukinisimamisha naye hapa namtoa knockout.
kabisa.
Ah, usinitanie.
Boya anakumiliki kwa siku anakuachia shilingi ngapi?
Boya ni nimiliki inategemea kwa sababu kila siku inapanda. Mezani naweza nikaamka nikakuta kwa siku ameacha milioni 2, yani hiyo ni ndogo per day. Siku inayofuata unaweza kukuta kaacha milioni 5. Tunaenda mbele, kuna siku nishaamka nikakuta kaniachia kibunda kabisa cha milioni 10 pap. Alafu hajaongea wala nini. Nikakuta text tu, mama ukiamka angalia mzigo uwapo.
Unampaga nini?
Nampa vyote.
Eh? Njia ya buza.
Kwa buza kwa Lulenge.
Kumbe unapajua?
Kile kituo nakifahamu.
We.
Nilishaendaga.
Na kibao unapita barabara.
Kile kituo nakijua kile bana. Kile kituo nakifahamu vizuri. Nilianza kukisikia nikasema isiwe kesi, acha nikapite nipaone.
Mziki mzuri ni mziki gani?
Mziki mzuri ni mziki ambao ukiusikiliza hata kama hujui lugha inayoimbwa hapo, hata kama humjui ni nani anayeimba hapo, unaanza kuenjoy. Yaani hata kama ni labda kipofu amekaa anasikiliza tu ule mziki unapigwa hapo. Yaani mwenyewe anausikia mpaka moyoni, anaanza kuenjoy, anaanza kufurahi, yani mwenyewe unakuta anaanza kutikisa kichwa. Ni mziki ambao unapenya kichwa, anatikisa kichwa.
Anatikisa. Anaanza kutikisha kichwa kichwa.
Sikiza sasa, ni mziki ambao yani mtu akiusikiliza ni unapenya, unaingia mpaka kwenye mishipa ya damu, yani unagusa mpaka moyoni. Ndio huo mziki.
We, huku anatikisa kichwa.
Huku kichwa kinatikisika. Lazima kichwa kitikisike.
Sijui nikatikisaga kichwa.
Unatikisaga nini?
Mimi miguu.
Mfano Hoi, hii hapa ngoma yangu mpya Hoi, ni mziki mzuri sana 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 sana. Wewe ulivyosikia ulitikisa nini?
Mimi mwili mzima.
Yeah.
Na kwa nini hoi?
Hoi kwa sababu hoi kwenye mapenzi. Sawa. Unajua kuna muda kwenye maisha unaweza ukafikishwa mahali kwenye mahaba mpaka wewe mwenyewe ukasema ah, hey bwana.
We.
Ukisikia watu wanasema habari sijui mimi yani mapenzi yamenitenda, nalia, nimeachwa, mtu wangu haeleweki, maana nimechitiwa. Yani unaweza ukamsikiliza ukaona huyu anaongea habari gani huyu? Anaongea nini huyu? Umeona, ndo hoi. Yani ukiwa umeshafikishwa kwenye mapenzi, yani ile juu kwenye kilele, una enjoy mpaka ni watu wakikwambia jamani wewe sisi tunakwambia chukua tahadhari, unajua wanaume hawa hawana guarantee, muda wowote utakuta si shoga yako akakuchukua, unamwambia huyu anaongea nini huyu? Yani hapo uko hoi chakali umegaragazwa.
We, hatari. Gonga kidogo mwenzangu eh.
Ndivyo hivyo ninavyozungumza kwenye Hoi. Kwa hiyo goma hilo hapo Hoi ni hatari. Yani ukisikiliza huo wimbo wewe mwenyewe unasema yes, yes, yes.
Unajua hii sauti wakati naisikia ngasa hii sauti mbona inanikosha sana. Kwanza nikaanza na mwili kidogo. Nikajikuta mimi nafuata melody naimba naimba mzee mwenzangu.
Na kichwa wakati
Na kichwa nikatingisha. Hivyo tingisha kichwa sasa ikaja hisia nyingine. Sauti ingekuwa chumbani mzee mwenzangu anafaidi.
acha masiara. Kwa ndo akili ikakupeleka huko.
Mwenzangu
Ila lazima uende huko. Unajua ngoma kali kama hii ukisikiliza lazima yani unaanza kupata picha, I say I wish niwe na mtu fulani hapa nimdedicate asikilize au tucheze wote au nifanye hivi. Unajua ndivyo tunavyozungumza. Mziki mzuri, afu nyimbo yote ya mapenzi ukisikiliza Lazima umwaze bebe aliko, hata umtext, hata umpigie. Mfano ukisikiliza hoi, usinitanie. Lazima wewe mwenyewe utajikuta unamtext baby bwana uko wapi, au unamdedicate. Sikiliza goma hilo. Ana enjoy. Huo ndo muziki mzuri nilokuwa nakwambia.
Kwa nini wanawake wa Bukoba wana sifa moja ya ushamba Dar es Salaam? Kwa nini hicho kitu?
Ushamba? Wewe ushakutana na mwaya ni mshamba? Hakuna mwaya mshamba hata siku moja. Mwaya anajua kila kitu. Kwanza nikwambie Wahaya ndo tunakujaga hapa mjini tunaongoza hata wenye mji. Yaani tunakofika kokote hadi wenye mji tunawaongoza. Wewe unajua Wahaya wengi wanapatikana wapi?
Buguruni.
We acha masiala wewe. Wahaya wako posta. Wahaya wako posta mjini kwenye mali.
Buguruni bwana Nyamara.
Acha masiala wewe. Mwaya.
Na siku hizo umemia Buza.
Wewe hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Mwaya yuko mjini. Huyo ndo Mwaya. Tunaongoza hadi wenye mji wenyewe.
Eh?
Mwaya ana masiala. Yaani akifika kwanza sehemu ukuta hata kwenye ukafika mahali ukakuta watu wanaongozwa, ukuta mtu anaongozwa na unaona unajua yeye.
Wewe haona show ndogo.
Hawana shondogo, wako vizuri. Yaani Mwaya anakuwa amenyooka.
Ah. Wapo?
Wako vizuri.
Eh? Hawana?
Hatunaga show mbovu, hatunaga show ndogo. Tumenyooka yani tuko vizuri kabisa.
Kabisa. Kwa nini wao watu wa sifa fu hata kama hawana kitu, we mwaya hata pipi ya 100. Atakwambia nimenunua supermarket milioni yo.
Ndio tulivyo. Unajua ni kwa sababu gani? Hatupendi vitu vidogo vidogo. Kwanza hata hiyo pipi tukiangalia ukakuta pipi ya bei ndogo, tunataka kujua ile ya bei kubwa ambayo iko juu. Yaani sisi tunaamini kwenye hiki kile ambacho bei, hiki kitu ambacho kiko quality, hatutaki vitu quantity. Umeona? Yaani Wahaya ndo tulivyo. Kwa unakuta sisi tunaweza kuangalia hii pipi nataka kununua, hii sio level yangu. Hebu acha niulizie ya juu. Ukaulizia ile ya juu, ya juu una okay, hiyo ndo size yangu. Unachukua ile ndo size yangu. Haya tuko vizuri bwana. Hatutaki vitu loko loko. Hatupendi vitu loko loko. Hata kwenye mahusiano pia. Hata kwenye mahusiano. Wahaya tunaangalia sana.
Tunaangalia nini?
Tunaangalia vitu vingi.
Kama
Tunaangalia mwanaume, kwa wanawake wanaangalia mwanaume mzuri, classic, anaipendeza, anavutia, yani hata mbele za watu ukimwambia jamani huyu ndio shemeji yenu, unajua shemeji tayari anakuwa ashajielewa.
huyu ni shemeji yenu.
Huyu ni shemeji yenu jamani, waitu huyu ni shemeji yenu. Watu wanasema oh, okay, ukweli huyu shemeji. Unamwona shemeji kakaa kishemeji. Sio shemeji yupo yupo tu. Shemeji anajiongeza.
Shemeji upepo kama Baba Levo.
Awe. Wewe ndugu yangu nakonipeleka. Yeah, Baba Levo. Yeah, Baba Levo yuko vizuri bwana, hana shida. Sijai kuwaza hivi Baba Levo anajiongeza kweli?
Ni mgeni.
Sidhani kama anajiongeza.
Tumuulize Shilole.
Sidhani.
Tumuulize Shilole.
Baba Levo sidhani kama anajiongeza bwana. Hawezi kufikia wanaume wa Kihaya. Hajiongezi. Wanaume wa Kihaya wanajiongeza wewe. Wakisimama mahali anajua kabisa niko na bebes. Umeona? Anainuka, anatoka hivi, yani yuko na watoto. Kwanza akishajiona yuko tayari na watoto wazuri. Anasimama pale, anawahudumia. Ta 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 ta. Anatoa hela, watoto wanaenda wanakaa, wanakula, wanakunywa, wanaenjoy. Baba Levo hafanyi mambo hayo. Baba Levo anaweza kutoa hela akatoa watoto wakae wale wa enjoy.
Wewe Baba Levo unamjua wewe? Na kile kitambi mjini.
Baba Levo hana hizo. Baba Levo atawakimbia waache.
Eh?
Baba Levo atawaacha, mtaosha vyombo. Mtaosha vyombo, nakwambia mtavuliwa viatu, socks na simu mtaweka bondi.
Kati ya Baba Levo, Daz Baba, Peter Msechu, sawa? Harmorapa, yupo kiko approach utamkubali kwa haraka?
Yani hapo mbona kama listi yote umenitajia ndugu yangu, ka umenionea. Hakuna, yani hiyo listi hakuna hata mmoja ambaye ni type yangu. Unajua mimi nimeshakwambia tayari mimi Muhaya. Umeona, na Muhaya naangalia sana. Yani nimeshakwambia nachagua sana. Yani mpaka mtu nimekupa viwango kwamba na kuchagua kwamba wewe ndo nataka uwe wewe baba mjengo we.
Hatari.
Lazima nimethaminisha kila kitu, nimehakikisha kila kitu kimekaa kwenye mstari. Hakuna type yangu hapo hata mmoja.
Bwana kakangu Dudu Baya anataka kuoa, lakini nikasema sasa ninavyokuona mwanamke kabisa tukutolee mahali wewe.
Au wapi?
Konki Master.
Yaani mimi hapa mtu ambaye anaweza kunisogelea nikawaza, mimi nataka mtu kama Laizer. Unajua? Laizer. Sasa unanitajia habari ya nani sijui nani we, hebu kidogo.
Wewe huyo.
Mimi Muhaya nishakwambia.
Laizer producer
Laizer, Laizer, Laizer bilionea.
wa Wasafi.
Wewe, Laizer bilionea, Laizer.
Laizer huyu.
Saniniu Laizer.
Eh? Bwana Chale, hemu uliza swali.
Safi. Nimeona tattoo kwenye mwili wako. Una tattoo ngapi?
Nazo nyingi.
Ziko wapi na ziko wapi?
Hazionekani. Tatu zangu yani mpaka uone lazima uwe
Uweje?
ushapitia, usha sign, wewe una viwango, usha sign maana, usha sign mahala.
Ndio unaweza kuona. Wewe umeiona hii hapa kwenye mkono kwa sababu ya mama yangu kipenzi. Ana Mama Pielina, alikuwa anaitwa Mama Pielina. Sa. Yes.
Unadhani wewe ni mzuri?
Mimi ni mkali wewe. Mimi ni mzuri. Yaani ni mzuri. Wewe unanionaje?
Mimi nakuona kama Lulu Diva hivi.
Ludiva. Ndio nani kwanza? Ni nani Ludiva?
Lulu Diva.
Simjui Ludiva. Ni nani?
We. Unasema?
Ni nani Ludiva?
Eh?
Ludiva ni nani?
Yule msanii yule mwanamke hivi anaimba imba.
Anaimba.
Ajuzi kutoka tu IP yake, hujamjua?
Hata simjui, ila sidhani kama unaweza kunifananisha naye.
Kwa nini?
Sifanani na hao watu wa bongo, si wasichana wanaimba bongo, sifanani nao kabisa.
Kabisa. We.
Sifanani nao.
Kwenye mapenzi unapata
Yaani mimi hapa unaweza kunifananisha, ukanifananisha na Rihanna, ukanifananisha na Beyonce.
wewe huyo.
Mimi nifananishe na watu kama hao. Lakini unanifananisha na nani sijui nani.
Wewe kama wewe.
Come on.
Sijasikia vizuri umesema akuacha na kina?
Come on. Nifananishe na watu wa mbele huko, wasanii wakali wa mbele huko. Usinifananishe na sijui nini, sijui Diva ni nani. Mimi simjui.
Eh?
Simjui.
Kwenye mahusiano yako wewe unapata changamoto gani na mpenzi wako mkiwa ndani?
Mimi kwa kweli napendwa sana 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 sana. Yaani napendwa sana na napata bahati ya kupendwa, Wananitake care, lakini tatizo changamoto inakuwaga ni moja tu. Umeona? Changamoto inakuwa ni moja. Unajua nina jinsia ya kiume.
We.
Yaani ukiniangalia usoni hivi ni tofauti na huku chini.
Kopa nikikufunua
Nina jinsia ya kiume. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwaga changamoto kubwa.
mambo duble duble.
Umeona?
Ipi inaofanya kazi? Tusimame hapo kwa.
Hiyo jinsia yangu ninafanya kazi.
Zote mbili.
Iko ni moja lakini ni ya kiume. Usoni niko vizuri kama wa kike.
Sasa sawa. Sawa.
Ndio.
Patamu hapo mzee mwenzangu. Kwa unamaanisha kuna jinsia moja ya kiume. Sawa. Lakini nayo inafanya kazi.
Yeah.
Sasa na huyo mumeo ndani unampa nini mzee mwenzangu?
Ndio maana nimekwambia ni changamoto.
Unampa nini?
Wewe ni changamoto, yani ni kipengele. Nampa kinachokuwepo lakini ni changamoto.
Nini iko?
Wewe. Jamani, ndio hicho kinachobaki, inabidi tugawane. Inabidi tugawane. Yaani hiyo ndio inanipaga changamoto kwa sababu wengi wanajikuta hawawezi.
Mzee mwenzangu Chale.
Yaani tukifika hapo tu kweli anakuja vizuri, tuna date vizuri mwanzo, lakini tukija tukifika kwenye hatua hiyo tu basi nakosaga mahusiano.
Mzee mwenzangu Chale. Mimi nimeachwa njia panda mzee wangu. Kabisa, nikanipeleka Buza kwa Mbalange, akili yangu yote. Baba, yote kaihamisha. Una jinsia ya kiume na kuuliza sasa mzee mwenzangu. Tuchukue mfano. Sawa. Una jinsia ya kiume. Wewe unakaa na mume ndani. Sawa. Huyo mume anakuhudumia tena anakuambia anaacha hela nyingi ndio maana. Anapita njia gani akitaka haki yake ya ndoa na unaishi naye? Hapo mzee mwenzangu.
Hajawa mume sasa. Hajawa mume.
Basi hilo danga unaolala nalo ndani
Sio danga.
basi hilo mume unaokaa naye ndani unamkosha vipi? Mtu kutoa hela yake mezani kuiacha majukumu sio masaya.
Wewe alokuambia unakaa naye, nakaa naye ndani nani?
Si umesema mwenyewe hapo.
Mimi huyo mtu huwa tunakutana. Ni boyfriend wangu. Lakini sasa mwisho siku mtihani unakujaga hapo. Ila siku hizi nimejifunza kuna namna ambayo tunafanya kwa tunaenda sawa, tunaelewana.
Namna gani?
Yani waga inakuwa ni kipengele sana. Sema fresh, tunajua ambavyo tunaishi, kinachobaki ndio hicho cho huwa nampatia. Ndio hivyo kinachobaki huwa nampatia hicho hicho.
Eh? Kwa hiyo sasa utakuwa kuniambia unampa iko iko.
Yeah, inabidi iwe hivyo kwa sababu nitafanyaje? Na nimeshakuwa mara nyingi nakuwa na watu kadha wa kadha kadha wa kadha, akija akikuta hali hiyo anabwaga anabwaga anabwaga. Kwa hiyo mwisho wa siku ikabidi nijifunze namna ya kuishi na jinsi nilivyo, ya kuishi na ili kuwa na mahusiano. Basi kinachobakigi ndio hicho wanampa.
Si nikutoe mama mdogo. Alafu nitakurudisha mzee mwenzangu, sawa?
Ndio.
Mbona una kakaako katoka Bukoba na hela zake za ndizi tushauza.
Na kahawa.
Anahangaika mwenyewe wifi Don Masha. Wewe utaichukuliaje hilo swala? Wewe ndio wifi sasa ile unatambulishwa ndwe.
Asubuhi. Wapi siwezi hata kuruhusu. Don Masha.
Siwezi kuruhusu hata mara moja. Ambaye wanacheza cheza hivi wanawake wale, sina mjua wanacheza cheza vichupi chupi cha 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 nje hivi.
Ananyonya huyo.
Nyonyo nyonyo, ah wapi, siwezi kuruhusu kakangu akamchukua Don Masha wewe. Ndamtafutia tu mpango mwingine, sio Don Masha.
Mzee mwenzangu, kwani Don Masha unavyoona wewe Don Masha ana kasoro gani? Sema mtoto kaumbika. Mtoto mweupe.
Kabisa.
Mtoto wanasemaga Victoria, mtoto mkubwa baba.
Ah.
Kakako kikanaelea tu. Mtoto msambu Kakako ndo shapenda sana hela zake za ndizi. Sasa wewe ndo kaka mjini. Dada anakuzuia.
Simruhusu.
Huyu dada yako huyu mtaelewana kweli?
Ah, wapi, siwezi kumruhusu.
Ni kitu gani ambacho kipendi kwa madada zetu hao wa mjini ambao wanasema wanacheza kanga moja?
Kujichetua chetua tu vile ambavyo wanajichetua, yani kuwa hivyo, yani kama wamevurugika akili zao, kama wako sawa hivi. Hicho tu ndo ambacho sipendi. Na siwezi kuruhusu kakangu akadeti na Don Masha. Ah, wapi, siwezi kuruhusu hata kidogo.
Ndo nishapenda kakako.
Yani nitafanya kila namna tu, acha.
Kuna utofauti gani kati ya wewe na Don Masha?
Tofauti iko kubwa sana. Mi classic.
Eh?
Mi classic.
Eh?
Mi classic.
Don Masha ndio huyo hapa katokea sasa hivi. Utamwambia nini?
Anatokea tu
Yaani hii face to face mmekutana. Utamwambia nini?
Namwambia wewe, yani kujilinganisha na mimi. Namwambia kabisa wewe sio level yangu. Wewe sio level yangu hata kidogo.
Kuolewa na kakako pia.
Hata kuolewa na kakaangu huwezi. Namwambia kabisa Don Masha, wewe kuolewa na kakaangu huwezi, siwezi ruhusu. Na wala wewe sio level yangu Don Masha.
Kabisa.
Tutajie sifa tatu za Don Masha ambazo wewe ukubaliana nazo.
Ah, wifi gani kwanza yule awe wifi gani kwanza? Awe wifi yangu yule Don Masha awe wifi yangu kivipi kwanza? Siwezi.
Ndo mwanamke sasa hivi ambaye anaiti yani ndo mwanamke mkali yani mjini sasa hivi.
Hakuna hiyo kwanza jiheshimu cha kwanza. Alafu cha pili yani jinsi alivyo vile kama boksi. Anaanzaje yani kama boksi vile titi titi nyonyo. Hebu niangalie mimi kwanza, hebu niangalie mimi. Angalia kifuani kwangu, angalia kifua changu kilivyo. Umeona? Na hapa sijatoa, yani nikitoa hatari ukaona wazi nikavua hii hatari. Umeona? Huwezi kufananisha na ile. Hebu angalia Don Masha lile titi lile titi.
Mliibiana wanaume nini?
Amna bana, mimi basi tu hatuendani, yani hatukubaliani na hatuendani hata kidogo yani. Hatuwezi, hatuivi chungu kimoja hata kidogo.
Kwani wewe mwanamke au mwanaume?
Mimi nimeshakwambia huku juu mwanamke lakini chini mwanaume na jinsia mbili.
Au shemeji yetu wale wenzetu wale wavulana wanaitwa siku hizi.
Wafanyaje?
Sasa kuna jinsia mbili unafanya kazi hiyo.
Amna, nimeshakwambia hatuivi tu. Hatuivi.
Hamwezi vipi sasa?
Alikataa tusiive, yani alikataa tusiwe sawa basi. Na mimi nikaona poa isiwe shida.
Mzee mwenzangu, mimi na swali moja la mwisho. Lakini sijui ni mulikuwa staili gani mzee mwenzangu.
Sawa sawa.
Maana kuna ndugu zetu siku hizi watukalia rohoni. Lakini mtu akikwambia misibuza utakubali?
Ah, wapi? Si nimeshakwambia. Unaniambiaje Miss Buza? Miss Buza anaweza kuwa Don Masha, anaweza kuwa Miss Buza.
Don Masha.
Don Masha anaweza kuwa Miss Buza.
Kwa nini?
Anafanania. Wewe
Tajie sifa mbili tofauti za wanawake wewe na wanawake wengine ambao unawajia hapa mjini.
sifa mbili.
Ambazo wewe unazo ambao wanawake wengine wa mjini hawana.
Mbili ambazo mimi ninazo wao hawana. Mimi mkali.
Mkali wa nini? Siku hizi watoto wakali wengi. Yaani siku hizi ukali wako ni wapi?
Mkali wa kila kitu.
Mzee mwenzangu ukali wake?
Mkali wa kila kitu.
Ukali wako wapi?
Mzee mwenzangu ukali?
Ukali wako wapi?
Mimi mkali wa kila kitu. Kuanzia muonekano, lifestyle na kila kitu.
Kila kitu kipi hicho? Kila kitu umetaka kujua.
Kila kitu, yani ndani na nje, kila kitu. Yani unapoona hivi kila kitu ndani yangu
Nini?
Nini uko nje nje?
kiko sawa.
Kuna zile ligi za ugenini na
Gerini na?
zile za nje na ugenini.
Zote ziko sawa.
Mama mtu, wewe unafanya mziki na mziki ni kuaminishwa na jamii. Sawa. Unaambia nini jamii yako ambayo inakusikiliza wewe sasa hivi na wapenzi wako wewe wanaokufuatilia kimziki?
Okay. Kitu ambacho nawaambia kikubwa, nina mziki mzuri. Na kuwaaminisha hilo kwamba mimi siongei kwa maneno, waende wakatazame kwa vitendo, waingie kwenye YouTube account yangu Pelina255, wafike pale wa subscribe, lakini pia watakuta listi ya ngoma ambazo ni kali, wataenjoy, wasikilize, wa like, wa comment na kila kitu. Tutakutana hapo, mimi napitia comment zote zile. Alafu pia Instagram napatikana kama Pelina255. Waje tuongee.
Hebu tupe kionjo kidogo.
Okay. We maji mlima na tiririka, Kwako shabiki na hamasika, we hasi michanya tukikutana ni hatari. Hey. Tetemo kifika na tikisika, we uba safari unanifikisha, mguu pande mguu sawa, ukinimwaga mie chali unaniacha hoi. Hey.
Twende. Twende, wey, twende, hey.
Hey. Hey. Kwako niko hoi.
Twende, wey.
Aya, aya, hey, hoi.
Mambo. Mambo hayo. Bwana umeandika wewe hii?
Bana, hii hapa ameandika mtu mzima anaitwa Jili, Jili Jirani. Imefanyika bana pale kwa Chidikea, producer Chidikea. Kwa hiyo jamaa tulikuwa naye pale akaandika kila kitu.
Mzee mwenzangu, mzee mwenzangu, mzee mwenzangu tulia. Mzee mwenzangu. Do, afu interview imeisha. Sasa mzee mwenzangu swali moja la mwisho kabisa. Bwana mandugu zetu, bwana majirani zetu kule wanamsifia dada yao, nakwambia anaandika, hakuna msichana kama huyo. Mamangu ndio utaniambia hapa wewe.
Nani? Naandika, sikiza nikwambie naandika, ila mimi naamini kitu ambacho mtu ananiletea idea anakuwa ameshakiandika tayari na sio kibaya.
Cha kwako ni kibaya.
Unajua sijikubali sana kwenye kuandika na ndio maana huwa nawapa watu nafasi.
Kwa Zuchu tumpe tukula zake baba.
Hapo hapo tunakuja nataka nijue wewe na Zuchu nani mkali?
Bana, kwenye ukali wa mimi na Zuchu, hebu tuwaachie mashabiki. Mashabiki watazame ngoma alafu waseme yupi ni yupi.
Unamwongeleaje Zuchu?
Zuchu ni msichana mzuri, anafanya kazi nzuri, kazi yake nimezisikia, anajua, safi kabisa.
Mwanaume anayependa kulelewa unamwongeleaje?
Ni Mario, hana maana.
Unamwongelea vipi yani? Unamchukuliaje wewe?
Mimi namchukulia tu ni hana maana, yani ni nani sasa? Yeye anataka kulelewa alafu itakuwaje? Maisha yataendaje?
Wewe unapenda mwanaume design gani?
Mwanaume ambaye anasimama kwenye wanaume, anafanya majukumu yake kama mwanaume. Huyo ndio mwanaume ambaye anatakiwa kwanza, sio nampenda mimi, anatakiwa na wasichana wote. Mimi nawakilisha wasichana wote. Kwa hiyo anatakiwa na wasichana wote. Mwanaume ambaye anasimama kwenye majukumu yake. Ni mwanaume ambaye anapendwa, anajua kujali, anajua kukea, anasimama kwenye majukumu yake.